Makofi, piga makofi, piga makofi. Basi twende, njoni tucheze, njoni tucheze, njoni tucheze, njoni machizi boti, njoni tucheze, njoni tucheze, njoni tucheze. Atemeke mpo wapi sabona siwaoni? Atemeke mpo wapi sabona siwaoni? Kama unampenda mama piga kelele kidogo. Kama unampenda na mpango piga kelele kidogo. Basi twende, peperusha bendera, nionyeshe bendera. Basi peperusha bendera, peperusha bendera, peperusha bendera, peperusha. Asema woyo woyo woyo, asema woyo woyo woyo, asema woyo woyo woyo, piga kelele
Naam, naomba tusimame sasa. Tayari
wazee wa Basa.
Boeing 737
Basi twende, njoni tucheze, njoni tucheze, watoto wa Kigamboni.
Max mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekwisha tua katika uwanja wa ndege wa
Mtazamaji, ule muda ambao tulikuwa tukiusubiria kwa hamu ndio umeshawasili, na hivi sasa kama unafuatilia kwa ukaribu kabisa kwenye runinga yako popote pale ulipo mtazamaji, ndege hiyo ya Boeing 737 dash Max 9 ndio imeshatua rasmi katika uwanja wa ndege za kulifufua na kuliendeleza shirika la ndege la Tanzania ATCL.
Bakari, kwa kweli ni furaha, sio mimi tu, lakini kwa Watanzania wengi ambao wamefika hapa kushuhudia ujio wa ndege hii ambayo imetua katika ardhi ya Tanzania na ikifanya ongezeko la idadi ya ndege kutoka kampuni ya ndege hii ya ATCL, ambapo inafanya idadi ya ndege kuwa 14 ukiondoa ile ya mizigo ambayo ilipokelewa mwaka huu mwezi Juni, na hii pia inafanya idadi ya ndege 14. Kwa hiyo utaona kwa kiasi gani shirika la ndege la Tanzania ama kampuni ya ndege imeweza kujitanua katika usafiri wa anga. Taratibu ikijongea pale, na utaona kuna gari za zimamoto zile mbili, bila shaka itapewa heshima ile ya water salute kama kawaida. Naam, tushuhudie tukio hilo.
Makofi mengi kwa Tanzania. Tanzania oye!
Samia hoye! Dr. Mpango hoye! Kassim Majaliwa hoye! Watanzania hoye! Air Tanzania hoye! Hakika ni historia kubwa nyingine inaandikwa leo siku ya Oktoba ya 3, 2020.
La moja eneo lenye historia kubwa sana ya chimbuko la binadamu wa kale, Bakari, kule Ngorongoro, utakutana na masalia ya hapa nchini Tanzania, mali ya Tanzania zikipewa majina mbalimbali. Kuna ile ya Gombe, lakini pia kuna Kitulo. Ni moja ya majina ambayo napewa ndege ambazo ziko hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kuendelea kutangaza utalii ambao unapatikana hapa nchini Tanzania. Lakini pia unaona twiga pia anaonekana pale, moja ya alama kubwa sana ambayo ndege zetu inazo. Na unaona pale Olduvai Gorge ikionekana kwa karibu. Ni mambo mazuri, ni furaha. Tuendelee kushuhudia namna hiyo ndege baada ya kupata heshima ya maji.
Asha, nilikusikia ulisema kwamba hii inafikisha idadi ya ndege 14 ambazo zinamilikiwa na shirika la ndege Tanzania ATCL, ndege 13 zikiwa ni ndege mpya kama unavyoiona hii hapa ambayo ndio imewasili kutokea kule Seattle nchini Marekani. Na ndege hizo 14 zinafanya shirika hili sasa kuongeza vituo vya safari zake. Ndege hizo 14 sasa hivi zilikuwa zinafanya safari katika vituo 14. Maana yake ndege hii Inakuja kuongeza vituo vitano kama alivyoeleza waziri wa uchukuzi jana katika taarifa yake. Na vituo hicho ni kwamba ndege hii itafanya safari katika mkoa wa Tanga, lakini pia itaenda Musoma, itaenda Nachingwea, Pemba, malizia na mji mwingine.
Ni Mafia itaenda hadi Mafia. Utaona vituo vimeongezeka kwa safari za ndani hapa na kurahisisha shughuli za usafiri na usafirishaji. Na utaona hayo maeneo ambayo yamelenga, kwa mfano kule Pemba kuna masuala ya utalii, Mafia kuna masuala